Nimekwisha jua, nimekwisha jua shida yako, nimekwisha jua. Sasa nabatumia jini Magata, nabatumia jini Magata. Jini Magata anaga mchezo na mtu.
Kwa heri Redi, kawasalimie babu zako na bibi zako huko ahera.
Shida yako imekwisha kufanikiwa. Hapana mchezo kwa jini Magata. Umenielewa?
Nakaa hapa hapa nishuhudie unavyokufa mwana haramu.
Ulijifanya mjanja wewe. Kiko wapi sasa? Mchawi mkubwa wewe. Kwisha habari yako.
Kama nguvu zinaniishia jamani.
Ndugu zangu wapendwa, hii ni njia tu ambayo kila mtu anapitia. Leo amekufa huyu mwenzetu, kesho ni zamu yangu mimi na wewe. Kila mmoja atakufa. Lakini yako maisha baada ya hayo. Sio kama ukishakufa ndio umemaliza kila kitu, hapana. Yako maisha mengine. Leo unasoma sawa, umeoa mke mzuri sawa, umejenga nyumba nzuri sawa kabisa, unaheshimika na jamii yako ni sawa, lakini ukishakufa kuna mahali unaenda tena. Kifo ni kama mlango tu wa kuingilia ulimwengu mwingine. Sasa huko unakoelekea huwezi kwenda kama hujampa Yesu maisha yako. Mungu angalii kuwa ni masikini unasema nina dhiki. Lazaro alikuwa masikini lakini alikuwa na Mungu. Ibrahimu alikuwa tajiri mwenye hela kama sisi, lakini bado alimcha Mungu. Sasa una nini cha kujitetea? Mpe Yesu maisha yako. Biblia inasema katika Yohana 14 mstari wa 6 ya kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake bila Yesu hakuna mahali unaenda. Leo huyu kamaliza, bado mimi na wewe. Usipoangalia utateseka duniani na mbinguni upate moto. Na usipoangalia utapata raha hapa kidogo, ukateseke milele. Mpe Yesu maisha yako. Sisi tuna hela lakini tumempa Yesu maisha. Hata nikifa na uhakika wa kufufuliwa nikarithi uzima wa milele. Haleluya. Sasa wewe unasema una hela, unaendesha kibajaji kivitsi. Mimi nina magari mpaka sijui wengine majina yake yanaitwaje, lakini bado namcha Mungu kwa moyo wangu wote. Nafuata mfano wa Ibrahimu. Mungu anaweza kupa kila kitu. Bila hivyo utateseka hapa, uteseke na kule milele, au utese tu kifupi hapa sababu unatetewa na serikali, lakini mwishoni kuna moto. Haleluya.
Amen.
Amen.
Dada yangu Stella, ina maana kumbe mambo yote mliyomfanyia mke wangu Hamisa yalikuwa ya uongo, na hata yule mwanamume mliyomleta sijui Stone, mlimleta nyinyi?
Ndiyo, yule nilimkodi mimi.
Hamisa, Hamisa mke wangu, where are you? Where are you, my love? Nakutafuta Hamisa. Stella, msiba umeisha, umenitonesha vidonda vyangu, tafadhali nakuomba ondoka nyumbani kwangu.
Naomba nisamehe kaka.
Stella, ondoka nyumbani kwangu, ondoka.
Mama ameruhusiwa, wamesema waone ugonjwa wowote.
Wataonaje ugonjwa wakati mnajua mlichokifanya? Mnajua mlichokifanya Stella.
Sasa niwaambie kitu. Kwa moja kwa moja tumtafute mputi. Nani? Mchungaji. Aje muombe huyu. Ashushe mistari yake we, ashushe. Hiki kitu mbona kitu kidogo sana.
Rukasi, kwa nini tupate shida ya kumwita mchungaji? Hiyo. Mbona walipokwenda kwa huyo mtaalamu sijui mganga wao wa kienyeji, walifunga safari wakaenda wao wenyewe kwa miguu yao. Na huyo mchungaji wamtafute wao wenyewe.
Okay, hilo nalo neno. Umesikia? Tusishindane. Ninachokiomba sasa, niachieni mimi tu. Niachieni mimi kazi. No, nitampeleka mimi. Sawa?
Sawa.
Mimi naona mimi ni wakufa tu. Naomba mnipeleke kwa Hamisa. Niombe msamaha kwa yote nikajifie salama.
Mama, hautakufa.
Oh. Kumbe we bado mdogo.
Karibu. Hodi. Hodi. Hajapo. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu, ingia.
Changamka sana. Tena tuba tuba.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Anakuamkia wewe nisema shikamo wewe yani.
Hawa kina nani? Vipi, tuwasaidie nini?
Nani yani? Nani? Sema tata.
Nimekuja kuongea na mke wangu.
Ukiwa kama nani?
Na huyu hapa. Rafiki yangu sana huyu. Akisema twende. Yani ana matatizo huyu. Na
Wewe si ulimfukuza binti yetu kama paka jizi. Leo hii unamtakia nini? Hebu nenda bwana. Tumeshasahau machungu yako, usitutoneshe vidonda. Ulimuona hafai, sasa leo umeona mambo yake yamekuwa mazuri, ndio unajileta, sisi hatukutambui.
Wazazi wangu, niko chini ya miguu yenu. Tafadhali naomba.
We nani? We sikiliza, we Pita.
Naomba mnisamehe jamani.
Rafiki yangu, sikiliza sasa, we nyamaza.
Nisaidieni basi hata mnisikilize nini kilichonikuta.
Jikate. Jikate, jikate kiume. Kulila sio dawa. Umesikia? Kulila sana haisaidii. We jieleze. Umse hapa mwelewa. Ujieleze kwa usafaha anakuelewa. Unaona? Jikate kwanza, nyanyuka. Kigule kwenye chumba.
Hamisa. Hamisa, kuna mgeni.
Rozi, maana ndo alisema anakuja.
Hamisa, habari za siku mke wangu. Habari za siku Hamisa.
Jambo Hamisa.
Ndio.
Wazee wangu na mke wangu kipenzi, sijui hata nianzie wapi. Ni makosa makubwa ambayo nimemfanyia mke wangu. Tafadhali naomba mnisamehe. Wazee wangu, mke wangu Hamisa.
Mimi sio mke wako. Wewe si ulishaoa au unafikiri siri?
Mimi sijaoa mke wangu, ila ni kweli nilikuwa naishi na mwanamke, lakini sijamuoa, na ni matatizo makubwa ambayo yamenikuta. Wazazi wangu, mimi niko tayari kuanza taratibu upya. Mke wangu kipenzi, nakuomba bana mama, niko tayari kuanza taratibu zote, hata kulipa mahari mimi niko tayari.
Na kupima magonjwa
pia, niko tayari kupima magonjwa yote.
Hapo sasa, hapo tasafari sana, tasafari jikate. Nisha kukataza kulila. Nsikie mzee wangu. Huyu kwanza ataenda kupima dengi. Atapima kunde, kunde. Atapima nani ile kipindupindu. Utapika mulo lazima pime. Nitampeleka mpaka mizani kupima uzito kule kwenye mizani ya Magufuli kule Kibaha. Atapima kabisa. Atembee kwa utaratibu. Sio mnakurupuka tu kama mifarasi. Hey! Lazima mwende kwa utaratibu. Tatizo hili alifanywa injilisti na shetani.
Unaweza kukaa ili mradi umekiri na upo tayari kutoa mali pia, sisi tutaipokea. Hamisa, msamehe mwenzio.
Na sio mahari tu, alipe na faini ya kutusababishia fedheha. Mkaja wa mama asiusahau.
Mama, usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari, nitalipa vitu vyote.
Anamuona
wewe hapo.
Huyo atakuwa mtoto wako.
Huyu ni mtoto wako. Nilipomfukuza Hamisa aliondoka na ujauzito. Mtoto ana miezi 3 sasa.
Mtoto wangu. Nimepata mtoto. Nimepata mtoto. Mke wangu.
Sasa wewe suba suba gona nayo.
Unamwona, hebu angalia anavyofanana.
Yana nafanana na mimi kabisa jamani. Na wewe. Angalia. Tabasamu.
Mtoto. Mtoto wangu. Baba, mtoto anaitwa nani jina lake?
Nimempa jina la bibi yake Vileke.
Vileke? Mama, ina maana gani?
Ya ache.
Mimi ningependa mtoto wangu aitwe Grace.
Wewe bwana acha hizo. Hiyo pesa yako yenyewe hatujajua kama tutaipokea ama tutaikataa.
Ataongeza tu faini ya kumbadilisha mtoto jina na gharama za kumtunza mtoto wake.
Kuna neno mama nitaongeza. Hamisa.
Mwe. Kitapata nunaleta mfurugo. Anakubipu tu.
Nakiamka mbele amna nguvu ya umma imesema hawezi kufanya kitu.
Amen.
Amen.
Jamani mzee, asante. Mimi nawashukuru sana. Mungu awabariki sana pamoja na familia. Ningependa sasa mimi niwaache, nimewaona, tumekuwa na wakati mzuri. Niwakaribishe tu wakati mwingine kwenye ibada. Ibada zetu zinafanyika pale Mikocheni, mtaa wa Chato, ndio kanisa letu lilipo CWC au City Worship Center. Jamani mbarikiwe. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Samahani sana, mtusamehe sana, tumeingia kwa ghafla, kwa kuja bila taarifa. Tumeona tufanye hivi kwa sababu ya huyu mama, kama mnavyomuona hali yake. Ametuomba tumlete aje muombe msamaha Hamisa, kwa sababu tunaishi karibu atakata roho na kufariki kabisa. Sasa kwa kufanya hivi ndio tukaingia kwa ghafla binivu. Tusamehe sana.
Mwanangu, mwanangu Hamisa, mimi nakufa. Naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea ili nijifie kwa amani.
Mama, nimekusamehe mama. Mimi nimekusamehe kwa yote.
Hallelujah. Maandiko yanatuambia kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari wa 21 na 22. Na haya ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Alikuwa akijibu swali la Petro pamoja na wanafunzi wake. Hivi imetupasa kumsamehe mtu mara ngapi? Yesu anasema imetupasa kumsamehe mtu 7 mara 70, yani mara 490 kwa siku. Hamisa, Mungu akubariki sana kwa kutoa msamaha kwa mama. Umefanya jambo la kimungu. Mama, Mungu akubariki sana kwa kupokea msamaha. Na pokea msamaha huo katika jina la Yesu. Lakini kuna jambo jingine moja ambalo ningetamani unielewe. Aliyekusamehe ni Hamisa. Hamisa hana mbingu ya kukupeleka. Kristo peke yake ndiye mwenye mbingu ya kukupeleka. Maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, atakusamehe dhambi zako zote na kukuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo kauli ya kufa leo inakwisha, hutakufa tena. Je, uko tayari niombe na wewe? Mungu akubariki sana. Asante. Najua inawezekana huwezi kufika hapa nilipo. Ngoja mimi nisogee niombe na wewe. Labda kabla sijafanya maombi, ninyi ndugu mliokuja pamoja na mama, inawezekana kuna mwingine naye alikuwa tayari na yuko tayari kumpa Yesu maisha yake, ambaye ningependa niombe pamoja naye pia. Kama yupo mtu mwingine, tafadhali naomba nikupe nafasi ili tuombe pamoja. Mungu akubariki dada. Barikiwe sana. Uamuzi mzuri sana uliofanya. Haleluya. Bwana Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Kama kuna mwingine?
Mimi bado sijawa tayari mchungaji.
Okay. Yeah, ni jambo la uhuru anyway. Basi ngoja nifanye maombi kwa ajili yenu. Unaweza kufunika macho yako?
Kuja
Mama, funika macho yako. Funika macho. Wokovu ni jambo la uhuru na ni uamuzi. Funika macho. Nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Kuanzia leo nimeokoka. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, nalibariki jina lako linalopita majina yote. Asante kwa ajili ya mama huyu ambaye leo amekubali kuyatoa maisha yake kwako. Ninamweka mikononi mwako ukapate kumponya. Na haribu kazi zote za adui ndani yake katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwachie pepo la mauti toka ndani yake. Utakuwa mzima kuanzia leo. Namkabidhi binti huyu mikononi mwako Bwana Yesu. Mtunze na umponye kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Hamisa, mhudumie mama. Mungu amekufungua. Mungu amekufungua. Mungu amekufungua.
Pole mama.